Jehova, Mungu wa matendo, jina lako ni Jehova.
Ama kwa hakika leo kwa kanisa letu ni siku ya pekee. Leo ni siku ya utukufu mbele ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kwa pamoja kanisa tumshangilie Bwana. Awali ya yote, sisi International Mission Christian Center IMCC tunamshukuru Mungu kwa mambo aliyolitendea kanisa tangu kuanzishwa mpaka tulipo. Si rahisi wenyewe kufika hapa kama si Bwana Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Katika haya yote, International Mission Christian Center IMCC tunahesabu Mungu ametupendelea na huu ni upendo wa ajabu kwetu. Pili, tunapenda kulishukuru kanisa mama la Gilgal International Christian Center GICC lililopo Mbeya. Kanisa hili linaongozwa na mchungaji Lauden Mwafongo na mama mchungaji Happy Mwafongo. Tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa namna walivyomwandaa vema mchungaji wetu Lusajo Mwanja hadi kufikia hatua ya kuwa mchungaji hapa IMCC. Na kwa ushirikiano wao wamefanya kuhakikisha huduma inasimama na kuwa mpaka ilipo. Mungu libariki kanisa la Gilgal International Christian Center. Mungu ambariki mchungaji Lauden Mwafongo. Tatu, tunashukuru viongozi wetu wa serikali, viongozi wa eneo la Mafisa na viongozi wa serikali wa eneo jirani kwa namna walivyoonyesha ushirika kwetu na upendo wa hali ya juu ambao umefanya kanisa kufanya shughuli zake kwa amani na uhuru wa kutosha. Hivyo kanisa tunajisikia fahari kuwa na serikali inayotujali na kutoa ushirikiano kwetu. Mungu abariki serikali na uongozi wa Mafisa. Mungu abariki uongozi wa serikali jirani na eneo hili. Mwisho kanisa tunashukuru majirani wetu wazuri mnaotuzunguka na kulizunguka kanisa hili. Tunajivuna sana kuwa na majirani wema na wazuri ninyi, kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana nasi kwa upendo na uvumilivu mkubwa na kuhakikisha huduma inafanyika kwa uzuri. Ukweli si jambo rahisi kuwa na majirani wenye moyo kama majirani zetu. Asanteni sana majirani zetu. Ninyi si majirani tena, bali mmekuwa ndugu. Sambamba na majirani zetu wazuri, tunashukuru sana wananchi wote kwa namna mlivyolipokea kanisa na kushirikiana nasi kwa hali zote. Mungu aibariki Mafisa. Mungu aubariki mkoa wa Morogoro. Huu ni utangulizi kabla ya kufahamu historia ya kanisa lilikotokea. Mchungaji Lusajo Mwanja alipata wito wa kichungaji tangu mwaka 2004, wakati huo akiwa masomoni ngazi ya O level shule ya sekondari Ivumwe iliyopo jijini Mbeya. Ndipo Mungu alisema naye kuwa eneo la huduma kuwa ni Morogoro. Hivyo mwezi wa Machi mwaka 2014 mchungaji Lusajo Mwanja alipata kibali cha kuja mkoani Morogoro kwa mara ya kwanza ili kuliona eneo la kufanyia huduma. Kwa neema ya Mungu alifika moja kwa moja katika eneo hili la Mafisa na akajisikia amani, ishara ya kuwa hili ni eneo husika kwa ajili ya huduma, kisha akarejea mkoani Mbeya. Mwezi Novemba hadi Disemba mwaka 2014 mchungaji Lusajo Mwanja alirudi tena ili kuzuru eneo hili la huduma, ambapo alifanikiwa kupita barabara zote na mitaa yote ya Mafisa, alafu akarejea tena mkoani Mbeya. Na mwezi wa Februari mwaka 2015 mchungaji Lusajo Mwanja na familia yake walihamia rasmi mkoani Morogoro tayari kwa ajili ya kuanza huduma.
Mapema baada ya kuhamia, walianza kutafuta eneo la kuabudia ili kuanza kuwashuhudia watu Injili ya Kristo Yesu, ili kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Ukweli, haikuwa rahisi kupata eneo, lakini baada ya muda fulani Mungu alifungua mlango baada ya kumkutanisha mchungaji Lusajo Mwanja na familia ya Justin Jastoni. Hivyo Justin aliruhusu huduma kufanyika nyumbani kwake, lakini mchungaji hakupata amani kuanzisha huduma nyumbani kwa Justin. Ndipo Mungu akatoa maelekezo kuwa amwambie Justin aruhusu kufanya huduma katika eneo hili tulipo sasa. Mungu alivyo mwema, Justin na familia yake wakaridhia. Japokuwa mahali hapa palikuwa ofisi za kata ya Mafisa, haikuwa rahisi kwa akili za kibinadamu kukubali, maana mazingira yalikuwa yanakataa kabisa, lakini Mungu anafanya njia pasipo na njia. Na kufikia mwezi Machi tarehe 15 mwaka 2015, ndipo rasmi ibada yetu ya kwanza chini ya mti wa mwarobaini nje ya kanisa, wakati huo tukiwa na mchungaji wetu Lusajo Mwanja, mama mchungaji Justin Mwanja, Catherine Hassani na watoto wa mtaani waliokuja kututia moyo. Tulihudumu katika hali hiyo kwa muda wa majuma matatu huku tukiwa na mabenchi ya Mama Sanga. Ilikuwa kila baada ya ibada tulilazimika kuyabeba na kwenda kuyarudisha. Kweli Mungu anatutoa mbali. Baada ya majuma matatu tulifanikiwa kujenga banda la maboksi. Hapa hapa mahali tulipo sasa ndiyo madhabahu ilikuwa. Mvua ilitunyeshea na jua lilituakia. Ukweli mwonekano ulikuwa si wa kuridhisha. Baada ya miezi 10 ofisi ya mtendaji kata ikahamishwa. Tukafanya mazungumzo na mwenye nyumba ili aruhusu kufanya ibada kwenye chumba kilichokuwa ofisi ya baraza la usuluhishi la kata. Asante Mungu, tukakubaliwa. Baadaye pakawa hapatoshi, hivyo ikatulazimu kupatanua, ndipo tukabomoa ukuta wa nyuma na kuunganisha na mahali hapa ambapo lilikuwa kanisa la maboksi. Tuliendelea na huduma. Baada ya kuwa pamejaa, tuliomba tubomoe chumba kilichokuwa ofisi ya kata na tukapata ukumbi mkubwa kidogo. Bado tuliendelea kumwabudu, kumtukuza na kumsifu Mungu wa mbingu na nchi. Na baada ya kuona hapatoshi, tuliomba kuongezea kujenga na kubomoa chumba kilichokuwa nyuma. Hapo ndipo tukapata jengo linaloonekana sasa. Kwa kila hatua imekuwa ikitendeka kwa namna ya muujiza. Hakika Mungu amekuwa mwema kwetu. Mwezi Januari mwaka 2019, Mungu akatukutanisha na Bwana Ernest akiwa amenunua kiwanja kilicho jirani yetu. Mungu akasema na mchungaji kuwa amwambie Bwana Ernest kwamba Mungu ana haja na hicho kiwanja. Hivyo Ernest baada ya kuambiwa akaomba arejeshewe gharama ya fedha alizonunulia kiwanja, na kanisa likalazimika kufanya hivyo. Hatimaye sasa Mungu anataka eneo litanuliwe. Na baada ya kukamilisha tukipata eneo la kutosha, tunajiandaa kujenga kanisa kubwa, zuri na bora lenye kumpa Mungu tukufu. Hivyo tunatoa wito kwa watu wote kushiriki ili kuzipata baraka hizi kikamilifu pasi na kuzikosa. Aidha, kanisa linapenda kuwasihi wana Mafisa. Kanisa la International Mission Christian Center IMCC ni kanisa letu sote. Kanisa letu lina maono makubwa ya kiroho, kijamii na kitaasisi, na imani yetu ni kwenda mbali sana na kuyafikia mataifa. Hivyo kanisa linajikita katika kulihubiri neno kikamilifu, neno la Bwana wetu Yesu Kristo, yani Injili kamili na ya kweli, kuwaandaa watu juu ya maisha yajayo ya mbinguni na kuwahimiza kuishi maisha matakatifu na ya uaminifu, kufundisha watu kumjua Mungu na si kuijua dini, kuwaandaa waamini kuwa wanafunzi wa Kristo na kuwajengea uwezo wa kuwa watumishi na viongozi, Ili kufikia lengo la kuyafikia mataifa yote. Pia kuwajengea uwezo wa kiuchumi kwa njia ya ushauri, mafundisho ya uwakili na uaminifu kwa Mungu abarikie, na kuwasaidia pale inapobidi ili kuwajengea uwezo wa kiuchumi, uwezo wenye kuwawezesha kufikisha utume kikamilifu duniani kote. Kushirikiana na jamii katika kuchochea na kuleta maendeleo kwa kuombea na kushiriki kwa namna moja au nyingine kwa kadiri iwezekanavyo. Pia kuwa na vitengo mbalimbali vya miradi vyenye kugusa na kusaidia jamii yote ya Watanzania. Hiyo ni historia ya kule kanisa limetoka, pia mipango na maono ya kanisa letu. Kanisa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa mahali tulipofika. Hivyo tunakiri kuwa kama si Bwana aliyekuwa nasi, IMCC na aseme sasa. Historia hii imeandaliwa na Baraza la Wazee wa Kanisa la International Mission Christian Center IMCC. Katibu wa Kanisa Telesia Aloisi.